Ajili ya hili eneo la tatu ambalo tunawawezesha wajasiriamali wadogo wadogo, na leo tunafurahi kwamba kikundi kimojawapo cha hawa wajasiriamali ambao walianza kama wadogo na sasa wanakuwa wajasiriamali wakubwa, na walianza kwa kukopa wakiwa watano milioni 1, kwa hiyo wakawa wanapewa kila mtu 200,000, lakini wao kama kikundi walianza na milioni 1 na sasa wamefikia sehemu ambayo wanaweza kupewa milioni 50. Kwa hiyo nimekuja na mimi kushuhudia tukio hili na nichukue fursa hii kuwapongeza sana vijana wa Tulia Trust, wanafanya kazi nzuri na wengi sana wanaifahamu Tulia Trust kwa maana ya kule mtaani watu wanapoenda kutoa mifuko ya simenti hapa ama wanapeleka mabati hapa na pale, au tunajenga labda bweni la watoto wa kike eneo fulani, lakini Tulia Trust inafanya mambo mengi, na leo niwapongeze kundi lingine la vijana wa Tulia Trust ambao wao wanafanya kazi kwenye ofisi. Sasa hili eneo la uwezeshaji lengo lake hasa ni kuifanya taasisi iweze kuendelea kutoa huduma kwa jamii. Hii si taasisi ya kibiashara, ni taasisi ambayo inafanya kazi hii ya kuwezesha wananchi, lakini katika ile riba ndogo ambayo inapata ndio ambayo tunaipeleka kwenye jamii kwa ajili ya kujenga madarasa ama wakati mwingine kukarabati na vitu kama hivyo.
Riba zetu ni nafuu. Tanzania nzima huwezi kukuta ofisi ambayo inatoa riba ya 2%. Ni Tulia Trust peke yake, na kwa sababu tunafanya kazi na jamii, riba yetu inarudi moja kwa moja kwenye jamii. Ukija kukopa Tulia Trust uwe na uhakika utakuwa umechangia kujenga madarasa, umechangia miundombinu ya afya. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha kuja kukopa Tulia Trust kwa sababu tunawalea vizuri wateja wetu, tunawafundisha maana ya ujasiriamali na kwa nini wakope Tulia Trust. Karibuni sana, na leo tuna kikundi ambacho kimetufanyia jambo zuri, na sisi kama Tulia Trust tumeona ni busara tukiweke hadharani ili watu waweze kuona kwamba tunayoyazungumza ni ya ukweli.
Kwa majina anaitwa Salome Wilson Monyo, ni afisa mikopo Tulia Trust. Leo nafurahia kikundi changu ambacho kilianza kwa mkopo wa kima cha chini 200,000, wamefikisha kiasi kikubwa cha milioni 50 katika kikundi ambacho kikundi hiki kina jumla ya watu 6, walianza watu 5, wameendelea vizuri na leo nafurahia wanapewa mkopo mkubwa, na tumefurahi mkurugenzi anakuja akishuhudia tukiwapa mkopo mkubwa wateja wetu. Karibuni watu wote wajasiriamali, mnakaribishwa Tulia Trust kwa sababu riba zetu ni rafiki na tunasaidia wajasiriamali kujikwamua kutoka katika ngazi ya chini mpaka ya juu na wanapata maendeleo zaidi.
Kwa mara ya kwanza wakati tunaanza kukopa hapa hela tulikopa 2018, tulianza na kiasi cha shilingi 200,000. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulikuwa tumelipa, tukaenda awamu ya pili, awamu ya tatu mpaka tumefikia awamu hii hapa. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu pia tunamshukuru meneja wetu ambaye ni Mheshimiwa mbunge Tulia Ackson Mwansasu kwa kutuwezesha wajasiriamali wadogo wadogo kuweza kukopa pesa kwa riba ndogo. Kinachokwamisha wajasiriamali wengi au wengi wetu tunakwama wapi? Tunakwama kwenye kwa upande wa mabenki. Mabenki riba yao ni kubwa mno. Kwa hela za Tulia Trust ni kama umepewa bure, kwa sababu riba 2% ni riba ambayo haiumizi kabisa. Kwa kweli tulikuwa haituumizi kabisa, na ndio maana tulienda kasi, tumepanda kwa kasi ya ajabu mpaka tumefika hatua hii hapa. Na malengo yetu sisi sio kuishia hapa. Ndio maana tulikuwa tunamtaarifu meneja kuwa tunaomba uandae kibubu kiwe kikubwa, kwa sababu tuna lengo la kuchukua karibu milioni 100 awamu inayokuja, na tunaweza, kwa sababu tunaamini kwa vyanzo tulivyo navyo na vile ambavyo tunaenda kuvianzisha tutaweza kurejesha vizuri bila matatizo yoyote.